Nimegundua mtu wa Mungu ya kwamba kama shetani anaweza kukuzuia kiuchumi, kama shetani anaweza kukufunga kiuchumi, ana uwezo wa kuyaua maono yako. Kila mmoja wetu aliye katika ibada hii au unanitazama kwenye mtandao, una maono ambayo Mungu amekuita kuyatimiza. Una maono ya kulea watoto wako wasome vizuri. Una maono ya kujenga nyumba yako. Una maono ya kuishi maisha mazuri. Lakini maono yana uwezo wa kufa kama adui atakufunga kiuchumi. Fedha inafanyika moja ya silaha kubwa katika kuyapigania maono yako. Soma katika Mhubiri, nataka unipe tu sikio lako dakika chache. Shetani hana nafasi tena. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12. Mhubiri sura ya 7 ule mstari wa 12. Anasema, kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi. So fedha ni silaha. Fedha ni ulinzi. Kuanzia leo ninaona fedha zikiingia mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Fedha ni ulinzi. Kuna watu leo ni wagonjwa, sio kwa sababu ya magonjwa yana nguvu, ni kwa sababu hawali vizuri, hawalali vizuri, hawaishi vizuri, kwa sababu ya fedha kukosekana. Kuna watu leo ni wagonjwa pressure kwa sababu ya madeni. Fedha zina uwezo wa kulinda afya yako. Kuna watu leo wana msongo wa mawazo kwa sababu ya kukosa fedha. Kuna watu leo wamekosa ujasiri. Wewe ni baba kwenye familia, hauna ujasiri leo mbele ya mke wako, mbele ya watoto wako, kwa sababu ya fedha. Fedha ni ulinzi. Fedha inaweza kulinda ofisi ya baba. Fedha ina uwezo wa kulinda nafasi yako katika familia. Fedha ina uwezo wa kutetea nafasi yako kwenye familia yako. Kuna wakati wewe ni kaka mkubwa wa familia lakini hauna hela. Sio kijana mdogo, yeye ndiye anatawala familia. Kama hajafika wanasema kikao, kwa sababu wenye kikao hawajafika, kwa sababu mfadhili wa familia hajafika. Fedha ni ulinzi. Mithali 22 mstari wa 7, Mithali 22 mstari wa 7, Mithali 22 ule mstari wa 7 anasema, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Kukosa pesa ama umaskini unakusukuma katika kukopa na unafanyika mtumwa. Ndio maana Biblia imesema fedha ni ulinzi. Umaskini utafanya utawaliwe. Nimekuja kuomba asubuhi ya leo na mtu hapa ya kwamba baada ya ibada hii, robo sakatayaba, kila vifungo vya madeni vikuachie katika jina la Yesu Kristo. Nasema unatoka kwenye gereza la madeni katika jina la Yesu Kristo. Maana umaskini ama kukosa fedha kutakusukuma ukope, na unapoanza kukopa unaanza kutawaliwa. Ndio maana Biblia ikasema fedha ni ulinzi. Moja ya kitu ambacho nataka nizungumzie leo, na nimegawa ibada hii mara mbili. Leo ninazungumzia hiki na Jumapili nitazungumzia kingine. Maana tusiposhinda kiuchumi, hata maono yetu yatakuwa magumu kuyatimiza. Kama una struggle kiuchumi, hata kanisa lako lita struggle. Ukifanikiwa kiuchumi, mwanangu hapa amesema Mungu amempa sadaka ya kuwezesha Redeemers Hour.
Amempa sadaka ya kufadhili siku ya shukrani, kununua ng'ombe. Amempa. Bila hiyo hana ujasiri. Bila hiyo kazi ya Mungu itachelewa na kuzuiwa. So unapokuwa hauna fedha, nataka nikuambie kitu, hata maono yetu yanakosa nguvu. Mafanikio yako ni mafanikio ya Kristo, ni mafanikio ya kanisa, ni mafanikio ya ufalme. Ninakuombea asubuhi ya leo, kilichozuia mafanikio yako na kife leo katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Leo ninazungumzia zaka, lakini kabla sijazungumzia kuhusiana na zaka, maana tunacholenga ni kwamba usiwe mtumwa. Tunacholenga ni kwamba Mungu aweke silaha ya fedha mikononi mwako, maana fedha itakupa sauti, na kuanzia leo Mungu atakupa sauti. Nasema Mungu atakupa sauti. Nasema Mungu atakupa sauti. Nasema Mungu atakupa sauti. Leo Afrika inainamia Marekani na mataifa mengine kwa sababu moja tu, wana fedha kutuliko, wana utajiri kutuliko. Kila mara utatawala ukiwa na fedha. Nao ni kuonyesha leo Mungu ni Mungu asiye na upendeleo. Ni Mungu wa wote wenye mwili kwa wote. Na ana uwezo wa kumuinua mtu hapa na akakufanya mfadhili wa mataifa. Oh, shatola bagada. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nisisitize leo na kimekuwa so strong kwa Mwanza, kikawa so strong kwenye moyo wangu, nacho ni kuelewa hiki kitu kinaitwa zaka. Nikaanza kumwambia Roho Mtakatifu, nitafanyaje Roho ili watu wote tuelewe, waelewe hiki kitu kinachoitwa zaka. Nipe tu moyo wako, usiufunge, maana huenda huu ndio mlango wako wa kutoka. Na kabla sijazungumzia zaka, nataka nikwambie kwa nini watu wengi hawalipi zaka. Kwa nini watu wengi hawalipi zaka? Labda niulize hapa kanisani, watu wangapi wanalipa zaka? Usiinue mkono wako, inulia moyoni. Nataka tuinue mkono wako. Wangapi wanalipa zaka kwa uaminifu? Inua mkono wako moyoni, usiinue kwa mkono wa nje. Nauliza tena, ni nani katikati yetu halipi zaka kabisa? Tena inulia moyoni. Sasa nina jawabu leo kwa nini watu wengi hawalipi zaka. Sababu ni moja kubwa ambayo nimeestablish kutoka kwenye maandiko, ya kwamba ni kukosa ufahamu wa umuhimu na uzito wa zaka kwenye maisha yao. Ni kukosa ufahamu, ni kukosa uelewa, understanding. Marko sura ya 4 mstari wa 24, Marko sura ya 4 mstari wa 24 anasema, akawaambieni, angalieni msikialo. So tatizo lipo kwenye kusikia. Amen. Angalieni msikialo. Kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, tena mtazidishiwa. So ni kipimo cha kusikia kwako kinaamua kama utafanya hautafanya. Maana kusikia kwako ndiko kuna kuamua kuelewa kwako. Na tuna aina tatu ya masikio. Maana nisikilize, hali yako ya kiuchumi inaamuliwa na kuelewa kwako. Na moja ya vitu ambavyo tutakwenda kuelewa vizuri leo ni kitu kinaitwa zaka. Tuna masikio aina tatu. Sikio la kwanza tunaliita sikio safi. Sikio safi ni sikio la namna gani? Wale wanaosikia kweli au neno kwa uwazi na kuipokea na kuifuata na kuifanyia kazi. Wanaipokea kweli kwa uwazi, na kuifuata na kuitendea kazi. Yakobo 1:22 hadi 25. Yakobo 1:22 hadi 25. Nimekuja kuinua mtu hapa ambaye ulikuwa si mtu, lakini kuanzia leo kile utakachosikia utashangaza watu wanaokuzunguka. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Mwanangu aliyekuja hapa, amekuja hapa kanisani hana kazi. Akaja akajitolea kurekebisha zile makompyuta zetu. Yeye ni technician. Akajitolea kurekebisha makompyuta zetu. Kila kitu anakarekebisha. Kiharibika kitu akafanya. Siku moja asubuhi akamwambia Mungu anaenda kupa kazi. Haleluya. Mungu atakwenda kupa kazi. Nikaguswa tu. Nikasema huyu lazima apate kazi. Na sasa mimi na watoto wengi pia. Nikampigia mwanangu mmoja nikasema huyu lazima apate kazi. Na Mungu akamfungulia mlango wa kazi. Leo anaanza kufanya hivi vitu ambavyo anasema leo. Leo ameanza kufadhili Redeemers Hour. Na usikiliza mtu wa Mungu. Sikiliza. Anasema lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkiidanganya nafsi zenu. Mstari unaofuata anasema kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu wala sio mtendaji, huyo mtu anajidanganya. Anasema ni kama mtu anajiangalia uso wake katika kioo. Mstari unaofuata anasema maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. 25. Lakini aliitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. So neno la Mungu haliwezi kuyafaidi maisha yako pasipo kwanza kulitenda. So kuna masikio masafi ama masikio safi. Hili ni sikio ambalo husikia na kisha linakwenda kutenda. Sikio safi. Ninaomba asubuhi ya leo Mungu akupe sikio safi. Sikio ambayo halitasikia tu na likaachia pale, litakwenda kutenda kila ambacho limesikia. Namba mbili, kuna sikio chafu. Kuna sikio chafu. Kumbuka nimeanza kwa kusema yale maneno ya Yesu katika Marko sura ya 4, angalieni sana mnavyosikia. Kuna masikio machafu. Wale ambao hawawezi kupokea neno kwa sababu ya mapokeo au mafundisho mabaya ya zamani. Hiki ndicho kimeweka watu kwenye umaskini. Wakati Mungu anakupa neno la kukutoa kiuchumi, kwa sababu ya uchafu wa masikio yako unashindwa kulipokea lile neno na kulifanyia kazi. Katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 10 ule mstari wa 4. Anasema maana silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na ngome hii ni nini? Mstari unaofuata anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kuna vile ulisikia mara ya kwanza kwa habari ya zaka, ulisikia vibaya, na kwa sababu ulisikia vibaya umeishi vibaya, haujaelewa kile kitu. Kuna corruption kwenye akili, nayo imekuzuia wewe kutembea katika baraka zake. Kwa nini? Kwa sababu ulisikia vibaya. Kuna mapokeo, kuna vile tulilelewa, kuna vile watu wanavyosema, na kwa sababu hiyo moyo wako ukajifunga, ukakataa kuelewa, na adui akatumia hicho kukuweka mahali ambapo haupaswi kuwa. Leo ninaona Bwana akikufungua katika jina la Yesu Kristo. Na kuna masikio ya utafiti. Kuna masikio ya utafiti au masikio ya ukinzani. Masikio ya ukinzani. Haya ni masikio Yanayokataa kulipokea neno au habari kwa sababu ya kukosoa. Yaani kukosoa. Kuna mtu akisikia kuhusiana zaka, akili inaenda moja kwa moja kukosoa. Akisikia kweli yoyote kuhusiana na neno la Mungu, akili inaenda moja kwa moja kukosoa. Yesu akasema, angalieni sana mnavyosikia. Marko 7 mstari wa 9. Marko 7 mstari wa 9. Anasema akawaambia vyema. Marko 7 mstari wa 9 akawaambia vyema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kushika mapokeo yenu. So kuna vile anajua mwenyewe, kuna vile tamaduni zake zinavyomwambia. So neno la Mungu linapokuja linakataa. Nimekuwa nikisoma kitabu kimoja ambacho siri 12 zinazofanya Wayahudi kuwa tofauti na watu wengine. Kile kitabu kinazungumzia siri 12 zinazofanya Wayahudi kuwa watu wa tofauti na makabila mengine. Na kuna mambo mengi nimejifunza kwenye kile kitabu. Lakini moja kitu ambacho nimejifunza ambacho ni ufunguo wa pili, kuna mambo muhimu sana ambayo yamefanya Wayahudi kuwa tofauti. Kwenye kile kitabu nimegundua, mtu wa Mungu, ya kwamba kuna mtafiti mmoja alifanya utafiti kwa habari ya watu wanaitwa Walawi, yani makuhani wa Waisraeli, wale Walawi. Akagundua kwenye DNA ya Walawi, kabila la Walawi ni tofauti na DNA ya Wayahudi wa kawaida. DNA ya Walawi. Yaani huyu Mungu ni wa ajabu sana. Hawa wahudumu wa Mungu wanaohudumu kwa niaba ya Waisraeli wengine, DNA yao ni tofauti na wa kawaida, kwamba wana uwezo wa kujua huyu ni Mlawi wakiangalia DNA yao. Hapo ndipo nikaanza kushangaa neno la Mungu ya kwamba kumbe hili neno ukilielewa vizuri lina uwezo wa kurestructure mpaka DNA yako. Yaani kwa sababu ya muunganiko wao na connection ya Mungu na DNA yako ikaamua maisha yako. Katika mambo muhimu yanayowafanya Wayahudi, ukienda Marekani, kilichowafanya Wamarekani wakawa matajiri leo ni Wayahudi. Hao ndio top billionaires. Hao ndio wanaogundua vitu vigumu. Wao ndio wanatengeneza silaha ambazo hazieleweki na mataifa mengine. Wao ndio mabilionea kwenye orodha ya mabilionea Marekani. Mabilionea wa kwanza 100, sehemu theluthi tatu, 3/4 ni Wayahudi. Watu wana matajiri waliofanya Ujerumani ikafanana hivi ikawa moja mataifa makubwa ni kina nani? Ni Wajerumani. Wayahudi. Wayahudi. Wayahudi ambao ni wajuu ni wale Wayahudi ndio waliofanya Ujerumani ikawa hivi. So wale watu kila mahali walipo ni watofauti. Nimekuja kumtangazia mtu mahali hapa, wewe ni Myahudi wa kiroho, hautakuwa wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Moja ya vitu ambavyo vimewafanya wawe tofauti ni siri ya kitu kinaitwa agano. Na angalia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Mungu anisaidie nimalize. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa 17. Anasema hivi, anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu. Sikiliza mahali ambapo tunakosea. Mstari unaofuata anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, utamkumbuka, utaelewa ya kwamba ni Bwana Mungu wako ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama ilivyo leo. So utajiri katika ufalme wa Mungu ni matokeo ya kitu kinaitwa agano. Kama hujui kitu kinaitwa agano, sahau mafanikio. Kinachotajirisha kwenye ufalme, katika ufalme huu, Na kwa sababu wote tunatoa siri kwa Wayahudi. Siri ya kwanza niliyoambiwa kwenye kile kitabu cha yule mwandishi, anasema hivi, siri ya mafanikio ya kwanza ya Wayahudi ni kitabu. Kitabu gani? Biblia. Hao ndio wampata Torati. So kitabu. Na siri ya pili anasema hii inaitwa agano. So anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. So kuna kitu na kuelewa. You will remember. Kiingereza wanasema remember. Hauwezi kukumbuka bila akili. Kwa sababu kupitia akili yako utaona kila ambacho Mungu anaweza kufanya. Kwa sababu najua utajiri huu sio kazi yangu. Utajiri huu ni kazi ya Mungu katika maisha yangu. Maana ukiona vile Mungu anataka uone, utafanya kama Mungu anavyotaka ufanye, na utafanikiwa kama Mungu anavyotaka ufanikiwe. Na leo ninasema hivi, kama nitakufundisha leo na ubaki kwenye kituo chako ambacho unaishi nani, basi ni kwa sababu haujaelewa. Hauwezi kuelewa ukabaki ulivyo. Na leo ninaona mtu akidaka kitu katika jina la Yesu. Yesu akasema kitu katika Mathayo, nimechukua muda mrefu kuweka msingi wa kitu, Mathayo 13:23, maana hii ndio sababu kwa nini watu wengi hawalipi zaka. Anasema naye apandaye penye udongo mzuri ni huyo ndiye asikiaye lile neno na kuelewa nalo, ndiye aliyezaa matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30. Pia nikagundua mtu wa Mungu ya kwamba hata sisi tunaolipa zaka, mimi ni mmoja wa walipaji wa zaka. Sichezi na zaka kwenye maisha yangu miaka mingi sana. Nimegundua siri, mtu wa Mungu, ya kwamba pia kiwango chako cha kutoa na kiwango cha baraka unachopata kinaamuliwa na kiwango cha uelewa wako. How you understand. Niliwaambia unapotoa zaka, nilitoa pasiri ya kumega mkate na kushiriki meza ya Bwana na kuunganisha biashara yako na kazi unayofanya kwa damu ya Yesu. Ameenda akafanya hivyo na akaanza kuona milango inafunguka. Ni level ya understanding. Na usikiliza mtu wa Mungu. Zaka ni nini? Nikupe tu tafsiri mbili ambazo Roho Mtakatifu amenipa kutoka kwenye neno lake, zitakusaidia kuelewa. Na kuanzia leo, wangapi wanaamini Mungu akiwabariki kuanzia leo watalipa zaka? Oh, unajua tunaweza kubadilisha ufalme wa Mungu. Leo Mungu akikubariki utalipa zaka. Na nataka uelewe kuanzia leo ili utembee katika baraka hii. Zaka ni kitu gani? Usipoelewa zaka ni nini, utaendelea kuishi vile unavyoishi. Zaka ni sehemu ya Mungu katika alichokupa, ama sehemu ya Mungu ndani ya sehemu yako. Sehemu ya Mungu katika kile alichokupa. Sehemu ya Mungu. Mithali 27 mstari wa 30, Mithali 27 ule mstari wa 30. Mambo ya Walawi 27:30. Mambo ya Walawi 27:30. Mambo ya Walawi anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, anasema ni takatifu kwa Bwana. Sema nami, ni takatifu kwa Bwana. So anasema tena zaka yote. Zaka ni nini? Sehemu ya Mungu katika sehemu yako. Zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, kama ni matunda ya nchi, anasema ni ya Bwana na ni takatifu kwa Bwana. Ni takatifu kwa Bwana. So Mungu anapokupa hela, ndani ya hela aliyokupa amekupa 10,000, ndani ya ile 10,000 kuna hela ya Mungu ambayo inaitwa ni ya Bwana na ni takatifu kwa Bwana. Lile neno takatifu maana yake ni imetengwa kwa ajili ya Bwana.
So kwa kila fedha anayokupa lazima uwe na sehemu ya kutengwa kwa ajili ya Bwana. Na Mungu ametupa kulingana na maandiko tokea siku za Ibrahim, inaitwa zaka. Sehemu ya 10, 10%. Sehemu ya 10. Warumi 11:16. Warumi 11:16. Biblia inasema hivi: tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Sasa sikiliza kitu ambacho zaka inafanya. Wangapi wako tayari kusikia? Na sikiliza, kila mara unapotakasa sehemu ya 10, yani unapotoa, Biblia imesema limbuko, maana zaka lazima iwe ya kwanza. Zaka ni ya juu, ni ya kwanza. So ameita limbuko yakiwa matakatifu. That means ukitoa hiyo sehemu ya 10 na ukaitakasa kwa Bwana, ukamrudishia Bwana, anasema kinachobaki baada ya kutoa sehemu ya 10 pia nacho kinalindwa na Bwana. Sikiliza sasa, mstari unasema chini, anasema shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Now sikiliza, shina ndio zaka. Sikia Mtakatifu alikuwa ananifundisha hapa ya kwamba kila mara unapolipa zaka umeweka shina la biashara yako kwenye Zaburi 1 mstari wa 3. Zaburi 1 mstari wa 3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. So unapotoa zaka, shina lako limepandwa kando kando ya vijito vya maji, unaozaa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu shina lipo kwenye maji. Usipolipa zaka, shina lako liko wapi? Haijalishi matawi ni makubwa namna gani, yana matunda mengi namna gani, kama shina la ule mti halijaunganika kwa maji, muda sio mrefu ule mti utakauka na yale majani yatanyauka. So tunapolipa zaka, tunatakasa shina la biashara yetu, tunaliunganisha na Mungu wa mbinguni. Mwanangu aliposhuhudia hapa akasema, unaletaje biashara yako kanisani? Kwa njia ya kulipa zaka, na Mungu amemsaidia na endelea kumsaidia. Kwa njia ya kulipa zaka umeunganisha hiyo biashara yako na Mungu ambaye vijito vya maji lazima uzae kwa majira yako na jani lako halitanyauka. Kwa nini biashara yetu inanyauka? Ni kwa sababu haiko connected, haijaunganishwa kwenye maji. So unapolipa zaka, unaposhika bahasha, unaleta kwenye madhabahu ya Bwana, ujue unaweka mti wako. Unapotakasa hiyo zaka, tayari una connect your business kwenye vijito vya maji. Kilichobakia hakitakauka. Hiyo biashara haitakauka. Kila kitu hakitakauka. Utaanza kuzaa matunda kwa sababu kuna connection inayowezesha uzazi wako. Namba 2, zaka ni nini? Zaka ni msingi wa nyumba yako kiuchumi. Msingi wa nyumba yako, nimeita financial house, nyumba yako ya uchumi. Ni msingi wa nyumba yako ya uchumi. Sema amina iliyo hai.
Kila mmoja wetu hapa ana nyumba yake ya uchumi. So ukubwa wa nyumba yako ya uchumi inaamuliwa na msingi wa hiyo nyumba. Kama msingi wa nyumba yako upo kwenye Mungu, then hiyo nyumba haiwezi kuwa ndogo. Lazima iwe kubwa hata kuweza kumudu mahitaji yako yote. Kuna nyumba ndogo na kuna nyumba kubwa. So ukitaka kujua uwezo wa nyumba, angalia msingi wake. Tunapolipa zaka, tunaweka msingi wa uchumi wetu kwamba muda sio mrefu nyumba tunayoijenga itakuwa kubwa kufunika mahitaji yetu. Usipolipa zaka, umejenga nyumba ndani ya tumbo lako. Na unaangalia nyumba imesimamia tumbo lako, unaenda wapi? Inaweza, how much can it house? Hiyo nyumba inaweza, that is why unaweza kuingia kwenye madeni kwa sababu inachoweza kubeba ni kidogo sana, kwa sababu ni nyumba ndogo. It's too small. Msingi. Kwa sababu tuna vita kiuchumi, wakati adui anainuka na kitu kinaitwa dhoruba, upepo na mvua, ili kuiangusha nyumba yako kiuchumi, kinachofanya usimame majira yanakuja na yanapita ni foundation ya uchumi wako. Wewe uchumi wako umesimama wapi? Wakati wa corona utateseka. Kwa nini? Kwa sababu uchumi wako hauna msingi kwa Mungu. Uko msingi kwa akili yako, elimu yako, biashara yako. Maana biashara inabadilika. Siku tu inaamka kama vile corona ilivyokuwepo na kila kitu kikabadilika. Hoteli zikafungwa. Uliona hoteli zilipoteza biashara. Ghafla kila kitu kikaharibika. So kama msingi wa nyumba yako, katika Mathayo 7 mstari wa 24, Mathayo 7 mstari wa 24 anasema, Mathayo 7:24 anasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya, anasema atafananishwa na mtu mwenye akili ajengaye nyumba yake juu ya mwamba. Wewe ni mwenye akili unaposikia neno la Bwana kuhusiana na zaka na unalifanyia kazi, una akili, umejenga nyumba yako juu ya mwamba. Sema amina iliyo hai. Umejenga nyumba yako juu ya mwamba. Umejenga nyumba yako juu ya mwamba. Mstari unaofuata maandiko yanasema nini? Yanasema mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Haijalishi dhoruba inayokuja kiuchumi, haitakuangusha kiuchumi. Utaendelea kusimama kwa sababu nyumba yako imewekwa juu ya mwamba. Sema amina iliyo hai. Tayari mti wako umewekwa kando kando ya vijito vya maji yasiyokauka. Haijalishi ukame unaokuja, mizizi yako inazalisha matunda. Haijalishi watu wanalia, kuna kushuka chini, wewe unasema mimi nashangaa, maana mimi nakwenda juu. Kama ni wewe, sema amina iliyo hai. Anasema mstari unaofuata, anasema na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye, tatizo ni sikio, atafananishwa na mtu mpumbavu anaijenga nyumba yake juu ya mchanga. Mtu wa Mungu, usipolipa zaka, unajenga nyumba yako juu ya mchanga. Ninakuambia kitu kidogo sana kitakumaliza, maana kuna vita kiuchumi. Utashangaa umeshuka, umekuwa tu mtu wa kawaida. Wewe uliyekuwa juu ulikuwa mzuri, hauna foundation, hauwezi kwenda mbali na msingi mbaya kiuchumi kama hauko juu ya mwamba ambaye ni neno la Mungu. Sema amina iliyo hai. Na sikiliza, sikiliza. Malaki 3, nimeelewa ile neno. Malaki 3 mstari wa 8, nimelielewa vizuri kuanzia mstari wa 8. Na mwingi tunalisoma, lakini nikuonyeshe mtazamo mwingine. Na anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tunakuibia kwa namna gani?
Biblia inasema mmeniibia nini? Zaka na dhabihu. Mstari unaofuata anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Now mara nyingi nimekuwa nikisoma mstari wa 8 anasema mwanadamu anaweza kumwibia Mungu. Sasa hata nimefundisha mimi nafikiria kwamba ukichukua hela shikunzi ukala umemwibia Mungu. Yaani kuiba ni kwamba zilikuwa za Mungu and then wewe ukala. Umemwibia nani? Mungu. Wewe ni mwizi. Lakini Roho Mtakatifu akanifundisha kitu hapo. Akasema sivyo tu. Biblia inasema je, mwanadamu atamwibia Mungu? Kuiba ni kuondoa kitu cha mtu, ni kuondoa uwezo wa mtu, kumnyang'anya mtu uwezo. Sasa mtu wa Mungu alichokuwa akimaanisha Mungu ya kwamba kila mara unapokula zaka unamwibia Mungu uwezo wa kukusaidia. Unamnyang'anya Mungu uwezo, maana Mungu anataka kutumia zaka yako kukusaidia wewe. Umenisikia njao? Mungu anataka kutumia zaka kwamba wewe unadhania unaweza kumwibia Mungu. Huyu tajiri wa matajiri, wewe ni nani? Wewe ni kitu gani uweze kumwibia Mungu? Kwamba Mungu aandike, akae chini kuandika kitabu hiki atumeniibia kwa sababu Mungu amefilisika. Wewe ni mdogo sana kumfadhili Mungu. Anachomaanisha Mungu ni kwamba wewe umemkosesha Mungu uwezo wa kukusaidia wewe, kwa sababu wewe umekaribisha kitu kinaitwa laana. Laana ni kwamba umempa Mungu, Mungu anakupa mgongo, Mungu anageukia mbali na Mungu anakupa, kwa sababu umemkosesha Mungu uwezo, Mungu amekupa mgongo, anaenda kumsaidia mwingine, anakuacha wewe. Ndio maana umeachwa. Unamnyang'anya Mungu. Nisikilize, zaka ni nyenzo ambayo Mungu anaitumia kutusaidia sisi. Hatulisaidii kanisa. Nifute hiyo mawazo juu yako. Halitusaidii kanisa. Mungu anatafuta njia ya kutusaidia sisi. Usiharas, useme mimi nakomoa hili kanisa, tuone kama watakula zaka yangu. Napata lakini sitoe. Nisikilize, unajikomoa wewe. Kwa nini? Kwa sababu unapokosa kutoa zaka, wewe unamnyang'anya Mungu uwezo wa kukusaidia wewe. Leo unamrejeshea Mungu uwezo. Nasema leo unamrejeshea Mungu uwezo. So kuna mambo mengi ambayo Mungu angependa kufanya kwenye maisha yako, lakini ni kwa njia tu ya zaka. Nitakuonyesha vitu ambavyo Mungu anataka kufanya. Lakini unapokosa kutoa zaka, unapokosa kurudisha ile sehemu ya Mungu, umemnyang'anya Mungu uwezo wa kufanya yale mambo. Kwa nini zaka? Sikiliza, matoleo mengine yote tutajifunza wiki ijayo kati ya vitu vingine, lakini matoleo mengine yote yanajibu hapa duniani. Toleo moja ambalo hilo halijibu duniani, hilo linajibu mbinguni straight. Ndio sababu unaona kipindi cha zaka nasema mje msitolee kule, mje hapa mbele. Ndio sababu zaka inajibu direct kwa Mungu. Kwa Mungu. Matoleo mengine yote yanajibu hapa duniani, lakini ukisoma Waibrania sura ya 7 mstari wa 5, Waibrania sura ya 7 mstari wa 5 anasema hivi, Waibrania 7:5, na katika wana wa Lawi nao wale waliopata ukuhani wana amri ya kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Mstari wa 6 anasema, bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwao alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Mstari unaofuata anasema, wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Hapa nitakosoa watu fulani ambao wanasema, haleluya, anasema zaka ninawapa maskini. Nani alikuambia zaka unawapa maskini? Ulijifunza wapi? Ni nani alikuambia? Maandiko yanasema ukianzia ile sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza utaona zaka ilivyokuja. Kuna sadaka ya maskini.
Zaka anayewapa maskini sio wewe. Anayempa maskini zaka sio wewe. Wewe zaka nitakuonyesha mahali unakopeleka zaka leo. Zaka, Biblia inasema hivi ya kwamba, nisikilize, zaka tunatoa kwa aliye juu, haikanushiki. Ibrahim alitoa kwa Melkizedeki. Melkizedeki alikuwa na cheo kumliko yeye. Hawezi kumpa zaka mwenzako, hawezi kumpa zaka aliyo chini yako, kwamba unachukua zaka unapeleka kwa baba yako. Je, baba yako ni kuhani au bibi? Tunaongelea kuhusu kuhani. Lazima unayetoa zaka kwake awe na uwezo wa kukubariki. Anasema ikanushiki kabisa, mdogo hubarikiwa na mkubwa. So zaka tunatoa juu, hatutoi chini. Na zaka sisi hatuipangii, inapangiwa na huyu anaitwa kuhani. Ndiyo ataamua kama atawapa maskini, ni jukumu lake yeye. Now angalia mstari unaofuata, mstari wa 8. Anasema, na hapo wanadamu wapatikanao kufa hutoa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. So hapa wakati tunapokea zaka, kule mbinguni inapokelewa. So ni moja ya sadaka ambayo haipokelewi tu hapa duniani, inapokelewa pia mbinguni, inaandikwa mbinguni. Zaka yako itaanza kunena mbinguni katika jina la Yesu. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Na kama sehemu ya kwanza, kumbuka ni takatifu, sehemu ya kwanza, zaka yako ndio imebeba nguvu yako kiuchumi. Ai, haujanisikia bado. Zaka yako ndio imebeba nguvu yako kiuchumi. Yaani una nguvu namna gani kiuchumi? Zaka inaamliwa. Katika Mwanzo 49 mstari wa 3, Mwanzo 49 mstari wa 3, Mwanzo 49 mstari wa 3, Ruben umzaliwa wa kwanza, nguvu zangu, nguvu zangu. Kila mzaliwa wa kwanza anabeba nguvu. So zaka yako imebeba nguvu ya uchumi wako. So unapokula zaka unadhoofika kiuchumi, hautakuwa na cha kupigania, utakuwa hauna tena financial power. Unataka kuwa na nguvu. Maana nisikilize, wewe unafanya kazi na wapagani, watu wasiomwamini Bwana, wanaotegemea nguvu za uchawi na uganga kufanya biashara yao. Na wewe nawe unataka kushindana na hao watu ambao wanatumia nguvu kupata utajiri. Wewe nguvu yako inatoka wapi? Kama hawa wanakwenda kwa mchawi na mganga wanapata nguvu. Haukusoma katika Kumbukumbu akasema mimi ni Bwana Mungu wako nikupaye nguvu ili upate utajiri. Sasa niambie, wewe unapataje nguvu? Wao wana namna ya kupata nguvu. Anasema akupaye nguvu upate utajiri ili kulithibitisha agano. Ni agano gani? Agano la zaka. So ni mzaliwa wa kwanza. Nisikilize, hauhitaji irizi, hauhitaji uchawi, unahitaji zaka. Ukijua unavyotaka, na nikakwambia namna ya kutoa katika ibada iliyopita, ukaitoa kadaboshi la manaya. Nisikilize, washindane na wewe, Mungu atakupa pembe za chuma na kwato za shaba, na utateka utajiri wa mataifa na utaweka wakfu kwa Bwana. Nisikie mtasema amina iliyo hai. Usile zaka, unaua nguvu zako kiuchumi. Utashindwa kwenye vita vya kiuchumi. Utashindwa kwenye vita vya kiuchumi. Utapigwa kila mara. Utapigwa na magonjwa, utapigwa na kifo cha mapema, utapigwa na madeni, utapigwa na kila kitu ambacho shetani, upepo ukija unakuyumbishwa huku na huku. Kuanzia leo pokea neema ya kulipa zaka katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyo hai. Do you know ya kwamba ndani ya kila zaka unatoa leo, ukitoa zaka, unapoitoa ndani ya zaka yako unayotoa leo, kuna nguvu ya kupata pesa nyingine.
umeachilia nguvu ya kupata pesa nyingine. Unapokula umezuia nguvu ya kupata pesa nyingine. Unapotoa umepata nguvu ya kupata pesa nyingine. Leo unapokula zaka yako umejikosesha power ya kupata pesa nyingine. Ndio unaweza kupata mshahara na ukaona hamna kitu umefanyia. Na ukashangaa, nimepata mshahara lakini hamna kitu nimefanyia. Nguvu ya kufanya vitu vionekane ilichukuliwa tayari. Na sikiliza, zaka inapelekwa wapi? Malaki 3:10. Zaka inapelekwa ghalani. Anasema mlete zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Kwa haraka, ghala ni mahali gani? Ghala yako ni mahali unapolishwa. Wewe unalishwa wapi? Ni madhabahu gani yanakulisha? Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 2 hadi wa 4. Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 2 hadi wa 4. Anasema hivi: twaa malimbuko ya ardhi yako, mazaka yako utakayovuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatia katika kikapu, huenda hata mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wako ili alikalishe jina lake huko. Namba mstari unaofuata, ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku ile, umwambie, nakiri leo kwamba Bwana Mungu wako ya kuwa tumeingia katika nchi ya Bwana aliyowapia baba zetu kwamba atatupa. Mstari unaofuata anasema, naye kuhani atakipokea kikapu mikononi mwako. Ninapokea zaka mkononi mwako kwenye madhabahu yako, mahali ambapo unalishwa neno la Bwana, hapo ndipo unapeleka ghalani. Sio wewe kukaa chini na kusema hii nitampa maskini, hii nitampa huyo, hii nitampa huyo. Wewe sio kuhani. Sema amina iliyo hai. Unaichukua, unaipeleka mahali ambapo ghala ni mahali unapolishwa kiroho. Namba 2, ghala ni wapi? Ghala alaboshi alama ni huduma yeyote au kanisa lolote ambalo limejitoa kwa ajili ya kuvuna nafsi na kuwajenga watakatifu. Kwa ajili ya kuvuna nafsi. Madhabahu ya kutoa zaka ni madhabahu yanayoleta watu kwa Yesu. Madhabahu kama haya yanayovuna nafsi kwa mamilioni kupitia njia ya television ni madhabahu ya kuyaamini na zaka yako. Bila shaka kama nafsi zinaokolewa kupitia yale madhabahu, yale madhabahu ni ya kuweka zaka zako bila kujali Mungu yupo kwenye yale madhabahu. Kama kuna madhabahu yanavuna nafsi, arabos, hamkujua kwa nini nilichagua kwenda kwenye TV? Ni kubadilisha maisha yenu, maana ninajua nitavuna nafsi nyingi na nitaempower madhabahu yetu. Madhabahu yanayovuna nafsi nyingi yana nguvu kubwa, yana nguvu kubwa. Elfu na maelfu ya watu wanaokoka kila mara naposema omba nyuma yangu, nafsi zinaokolewa. Tuna empower madhabahu. Unaweza kuwa hapa na ukawa maskini, lakini una mto wa kutajirisha maisha yako. Ni mahali pa kuweka zaka yako kuyabadilisha maisha yako. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Huduma yote au mtu yeyote. Mimi nilikuwa naona Kenneth Copeland akitoa zaka zake kwa Reinhard Bonnke. Reinhard Bonnke, tunaona mikutano yake mikubwa ilikuwa inafadhiliwa na zaka za Kenneth Copeland. Anaweka mamilioni ya madola, anakuja kufanya mkutano bila kutoza sadaka yoyote, maana huyo amepata madhabahu, amempata mtu ambaye amejitoa kuvuna nafsi na kuwajenga watakatifu. Yeye ana qualify kuwa madhabahu ya kuweka zaka, ya kuamini zaka. Yale madhabahu makubwa yanayovuna maelfu na kuyaleta kwa Bwana yanaaminika kuweka zaka zetu pale. Ghala, nimekupa mara tatu. Kama mahali ulipo unalishwa neno vizuri, basi amini yale madhabahu na zaka yako. Kama una mashaka na neno la pale kwamba alifanya chochote, basi unaweza peleka pengine.
Now angalia. Karabosha. Ni kitu gani kinatokea unapolipa zaka? Nitakuambia haraka haraka. Nitakuorodheshea vitu vichache. Angalia mstari wa 10 katika Kumbukumbu la Torati, hiyo mstari 3:10. Katika Malaki 3, Malaki 3:10. Malaki 3:10 anasema, kuna mtu anabarikiwa hapa na hautabaki ulivyo. Anasema leteni zaka kamili ghalani, sema amina, kiwemo chakula nyumbani, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana. Naomba leo mtu aenda jaribu. Yaani wiki hii Mungu akikupa hela, jaribu, jaribu. Ukamjaribu Bwana. Mungu amesema katika zaka, amekubali umjaribu. Anasema mjaribu katika njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kumwageni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mstari unaofuata anasema, mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu yenu haitapukutisha matunda ya kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mstari unaofuata anasema, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana. Mambo kama sita. Jambo la kwanza ni madirisha kufunguka. Madirisha mbinguni yatakufungukia. Tunapotoa zaka tunafunguliwa madirisha mbinguni. Hapo ndipo vitu vya Mungu vinatoka. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12 anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu kutoa mvua. Kutoa mvua nitakuelezea mwishoni. Atakufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu kutoa mvua, mbingu kutoa mvua. Kuna watu wanaosaidiwa kutoka mbinguni. Kuna watu wanaotegemea mishahara yao, kuna watu wanaotegemea biashara yao, lakini kuna watu ambao wanategemea mbingu ndani ya biashara yao. Wanajua nyuma ya hii biashara kuna mbingu ziko nyuma yangu, nyuma ya hii kazi inayofanya kuna mbingu ziko nyuma yake. Na ukitaka mbingu zije zikusaidie kwenye hiyo biashara, mbingu zikusaidie kwenye hiyo taaluma, then connect kwa zaka, lipa zaka, then madirisha mbinguni. Haleluya. Namba 2 anasema baraka, atakubariki. Naye anasema katika Kumbukumbu la Torati umjaribu, anasema atafungua na kukumwagia baraka. Karusko brediga, yani zaka inakufungulia mlango wa baraka za Bwana. Na Mithali 10:22 anasema baraka za Bwana ndizo zinazotajirisha, wala hazichangamani huzuni nazo. Baraka ya Bwana hutajirisha. So mtu wa Mungu, kinachofungua mlango kwa baraka za Bwana ni zaka. Umezuia baraka, baraka ya Bwana inayotajirisha. Wale ambao wamekuwa waaminifu wa kutoa zaka, wametoa zaka. Zaka imekuwa madhabahu. Mpaka zaka yako imekuwa madhabahu, haianzi kuzalisha. Wengi wametoa wakaacha. Ni lazima utoe mpaka yawe madhabahu. Madhabahu yanajengwa kwa kuendelea. Hauwezi kujenga madhabahu James kwa siku mbili. Unayajengaje madhabahu? Unayajenga kwa kuendelea. Sema mimi naelewa haya. Mwenye yuko karibu na James amsaidie. Sema mimi naelewa haya. Baraka za Bwana zinafanya nini? Zinatajirisha. So mlango wa baraka za Bwana ni zaka. Namba 3. E. Sema E. Namba 3 ni serious. Maana zaka inampa Mungu ruhusa ya kupigana na wanaopigana na uchumi wako. Anasema mimi kwa sababu yako nitamkemea alaye. Zaka inampa Mungu mandate ya kupiga magonjwa yanayokutesa vita. Anapiga wachawi vita. Mtu ambaye uchawi hamuwezi. Kuna watu hawajawahi kujua siri. Nisikilize, wachawi hawawezi kuroga wanaolipa zaka kwa uaminifu. Hamjanijua bado. Maana zaka inamfanya Mungu mpiganaji wako. Kuna mambo ambayo mimi naweza kukuombea.
Kuna vita ambavyo Mungu anapigana peke yake. Anasema mimi kwa sababu yako nitamkemea alaye. Kama kuna chochote wachawi kuchukua kutoka kwako, then Jehova mwenyewe. Unapotoa zaka umemwambia Mungu, Mungu pigana na maadui zangu. Nisikilize, kama unaogopa uchawi, anza kulipa zaka. Hautawahi kulogwa. Hawalogangi wanaolipa zaka. Zaka ni force. We unadhani ni 100 umetoa, we unadhani ni 1000 umetoa, we unadhani ni 10,000 tu umetoa. Mbinguni haionekani kama 100, linaitwa zaka. Umetoa 100, umepewa 1000, ukatoa 100, haionekani kwa kiwango, inaonekana kwa cheo. Haionekani kwa kiwango. Bora kirubo sobradia, kama ni 1000 umepewa, kile cheo cha 1000 cha 100 kinaitwa zaka. Kama vile zaka bilioni 1 ilivyo, ndivyo ilivyo zaka ya 1000, ndivyo ilivyo zaka ya 100. Wewe toa, maana zaka ni cheo. Paradaboshi alabayanda. So anapoona zaka anapigana vita. Kwenye jamii yetu iliyojaa uchawi, usicheze na zaka. Hiyo ndio security yako. Maana Mungu atapigana na yeyote anayetaka kuja kupiga kwa magonjwa, anayetaka kushusha cheo. Zaka, hauko salama bila kulipa zaka. We unaweza kufa muda wote, unaweza kufa muda wote kama hauna zaka. Hii ndio defense, hiyo ndio kinga. Malaika wanaachiliwa kwa walipaji zaka kuwalinda usiku na mchana. Anasema nitamkemea laye. Na usikiliza, kuna watu ambao, namba 4, kuna watu ambao wanaidiwa vitu and then hatimaye watu wanabadilisha mawazo. Yaani wewe vitu vyako havifikangi mwisho. Nisikilize, anasema ule mstari unaofuata, anasema mizabibu yenu haitapukutisha matunda kabla ya wakati wake. Yaani kila financial deal, dili zako za kiuchumi hazitakufa kabla hazijatimia, kabla hazijaiva. Ule mkono wa zaka utahakikisha kwamba biashara yako haifii njiani, inatimia mpaka Isaya. Haitakufia njiani mpaka imezaa. Kinachowezesha hiyo biashara ni zaka yako. Sema amina iliyo hai. Namba 5, watu watakuita mbarikiwa kwa sababu wataziona baraka juu ya maisha yako. Mataifa watawaiteni heri. Kwa nini? Wataziona baraka. Zaka itafanya baraka za Bwana zionekane katika maisha yako. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Ule mstari wa 12 nimeupenda sana. Anasema hivi, mstari wa 10, na mataifa yote wataiteni heri. Na mataifa watajua huyu mtu amebarikiwa, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana. We angalia mtu anayependeza sana kanisani ni mlipa zaka. We angalia tu mtu hata anavaa nguo nzuri, lakini ukimwangalia uso hamna kitu, halipi zaka. Unaanza kupendeza unapoanza kulipa zaka. Kwanza unapendeza kwa Mungu, pili utapendeza kwa watu. Kinachokupendezesha ni zaka. Zaka. Unajua, usifikirie unashindana na kanisa, unashindana na Mungu mwenyewe. Unapacha kulipa zaka. Unagombana na mfalme mwenyewe, sio mchungaji. Haleluya. Hebu nimalize. Mungu ni kitu gani kinachotendeka? Mambo matatu makuu yanayofanyika kwa mlipa zaka. Mungu anaturudishiaje tunapotoa zaka? Mungu anaturejeshia kwa kutubariki na kitu kinaitwa kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Kibali kama vile Zaburi 44 mstari wa 3 anavyosema, anasema hakuwapa nguvu, sio kwa upanga wao waliomiliki nchi, wala sio kwa mkono wao ulio, bali mkono wa kuume na mkono wako, nuru ya uso wako uliowadhiridia. Hawakupata nguvu zao. Sasa zaka itakupeleka mahali ambapo vitu vitakuja kwako bila wewe kung'ang'ana. Zaka Kama vile Isaya 45 mstari wa kwanza anasema, Isaya 45 mstari wa kwanza, Isaya 45 mstari wa kwanza anasema hivi, nimemshika mkono wako wa kuume. Zaka inamfanya Mungu akushike mkono wako na kutiisha mataifa mbele yake na kulegeza viuno vya wafalme. Utapata kibali mbele ya wafalme kwa sababu ya zaka. Kwa sababu ya zaka. Kwa sababu ya zaka. Mwanangu yuko hapa. Huyu mtoto Teddy yuko hapa. Teddy yuko? Simama. Akatoto kangu ako vile ni kadogo kadogo. Kameteseka huu mji wewe. Acha mchezo. Amefanya kila kazi. Ameenda mjengo, amebeba simiti, amebeba mawe, amepaka rangi. Sivyo? Amelala nje huyu mtoto huyo. Lakini akang'ang'ania haya madhabahu. Anakwenda kule kupiga mjengo, anakuja analipa zaka. Anakuja analipa zaka. Kuna siku tu kamlango kalitokea. And then mtu akatokea akamfadhili, akaenda kusoma. Alipomaliza kusoma masomo fulani, amestruggle huyu mtoto huyu. Huyu mtoto unayemwona. Alipomaliza kusoma, Mungu akamfungulia mlango akiwa hapo kwenye madhabahu. Nimekuwa nikiangalia juzi, nimeangalia juzi zaka. Kila ambacho anatoa mtoto akifanani na yeye. Kaa chini mwanangu. Yaani vile alivyo hivyo. Angalia, nimeangalia miezi yake yote. Nilikuwa nikiangalia watu ambao ni waaminifu. Hii kanisa 0.5 watu wanatoa zaka. Huwezi kuamini. Now angalia maisha yake. Na ukiangalia kwenye chati yake ya zaka, maana tuna keep record ya kila mtu, inapanda hivi, inapanda, inapanda hivi, inapanda. Hauwezi mtu wa Mungu ukakosa kibali cha Mungu ukitembea katika agano la zaka. No. Hata mimi napoangalia chati za watu ina empower maombi yangu kwako. Unajua kuna vile unafanya inaniwezesha mimi kuomba. Unaweka deni kwenye moyo wangu. Huyu ni mwaminifu katika zaka. Baba, simama na zaka yake. Pigana vita vyake. Kama hana sababu ya Mungu kumfanyia, Bwana tumia zaka yake kupiga vita vyake. Amna kitu wewe unakaa tu hivi yeye. Ndio akija anakubeba. Sio fungu lako katika jina la Yesu. Unapata kibali. Kibali cha Mungu ndiyo tiba ya utupu. Anasema atawapa kufadhiliwa machoni pa Wamisri, na watakapotoka hawatatoka kitupu. Hawatatoka kitupu. Mungu atahakikisha kwamba maisha yako hayatakuwa matupu. Katika Kutoka 3:21, hautatoka kitupu. Mungu atajaza maisha yako na vitu vizuri. Haleluya. Namba 3, sikiliza. Namba 2, Mungu anatulipaje? Anatupa hekima ya kiungu. Anatupa hekima ya kiungu. Na hekima hii inatupa kufanya vitu kama Mungu mwenyewe angefanya. Na ndio sababu mtu anayelipa zaka habaki mdogo. Oh, hawezi kubaki mdogo, maana utafanya mambo makubwa. Sema mimi na iliyo hai. Kuanzia leo pokea neema ya kulipa zaka. Wakati Musa, wakati Suleimani alilipa, alijitoa kwa Bwana, akaomba hekima. Kila mahali hekima ilipo, utajiri haukosi. Hauwezi kuwa na hekima ya Mungu kafa maskini. Hekima ni wakati Mungu anakuonyesha kufanya, njia ya kufanya kwa faida yako. Sema mimi na iliyo haya. Hekima, hautakosa hekima katika changamoto zako za maisha. Hivi ni vitu ambavyo ni zaidi ya pesa ambavyo Mungu anatupa kwa sababu ya zaka. Namba 3 ni mbaraka, sio tu baraka, mbaraka wa Bwana. Mbaraka wa Bwana. Mbaraka wa Bwana unafanya nini? Unakufanya uvutie watu. Sahihi? Namba 2, mbaraka wa Bwana unakufanya uvutie fursa. Sahihi? Sema mimi na iliyo hai. Watu sahihi, fursa sahihi. Huo ni mbaraka wa Bwana. Haleluya. Mbaraka wa Bwana utakufanya uvutie rasilimali sahihi.
Yaani unavuta vitu kwa sababu ya mbaraka wa Bwana. Nisikie mtu asema amina iliyo hai. Kila mtu ni mtoaji. Rudia nyuma yangu, tunamaliza sasa. Hili darasa ni moto, lakini sema kila mtu ni mtoaji. Sema na mimi, kila mtu ni mtoaji. Na usikiza, kila mtu bale barabarani anaweza kukupa chochote. Wanaweza kukupa nyumba. Umesikia mimi nimepewa juzi gari. Mtu tu amefikiria alafu akanipa gari mpya. Tena sio hapa. Ametoka tu mbali akaniambia baba njoo gari. Alafu akaja, alafu akapanda ndege akarudi alikotoka. Yaani mtu ametoka tu mbali akaletea gari. Yaani mtu anakuangalia hivi tu alafu anakupa. Na usikiliza. Wangapi wako tayari kusikia alafu tuombe? Kila mtu ni mkarimu. Ana uwezo wa kukupa. Lakini kinachoamua kukupa mtu yeyote ni kilicho juu yako. Ni nini iko juu yako? Kuna wengine wamebeba mkosi, hata walivyo navyo wananyang'anywa. Kuna wengine wamebeba kitu kinaitwa mbaraka. Ndio sababu Zaburi akasema hakika wema na fadhili zinanifuata. Yaani wale watu popote walipo, watu wanatafuta kuwafanyia mema bila change. Yaani unaona tu mtu yuko tayari kukufanyia mema. Hivi ni vitu ambavyo unaona mtu anakufanyia fadhila hata sio ndugu yako. Yaani anakuangalia tu hivi alafu anakufikiria kufanyia mema. Anakutendea wema bila change. Siku moja nikaenda mahali kufanya mkutano, and then mtu akaniangalia akasema, yani baba, mimi nataka kusomesha mwanao mmoja mpaka mahali ambapo no school ahead. Nao sikiliza. Aliponiambia nikamwambia unataka kulipa, akaniambia leo naweza kukupa milioni kadhaa uende. Nikasema nipe hiyo hela, na tulikuwa tujaweka matiles hapa kanisani. Nikasema nipe hiyo hela. Aliponipa hela nikaja nikasema unafikiria mwanangu atashindwa kusoma? Mungu, ninaweka tiles hapa. So mwanangu akadabosha. Yule mtoto atasoma tu kwa sababu nilichukua zile mamilioni za hela nilizopewa nikaweka tiles. Kuna vile unabeba kitu ambacho mtu anakuangalia hivi alafu anafikiria kufanyia kitu. Hicho kitu hauwezi kukibeba kama huna baraka unaotokana na kulipa zaka. Kuanzia leo nimekuja kukuamsha wewe unayekula hela za Bwana. Nimekuja kuamsha wewe mtumishi wa Bwana. Haujui ulichojizuia baada ya kula hela. Kuna vile Mungu anataka kuachilia vitu. Simama kwa miguu yako na useme haleluya iliyo hai.